Rafiki zangu, ndugu zangu, Wakristo wenzangu na mtu yote ananisikia, mimi ni mchungaji ambaye nachunga binadamu. Mimi sichungi malaika, ninachunga binadamu. Na napozungumza kumchunga binadamu, kama tunavyojua binadamu ni mtu ambaye ana vitu vitatu. Binadamu ana roho, ana mwili, ana nafsi. Nazungumzia sana kuhusu mahusiano. Mimi sintakuja kwako na maneno ya kukutia moyo, nitakuja kwako na ukweli. Unajua hata makanisani kuna mshirika anakuja kwako mchungaji, ukitafakari kiundani zaidi, huyo mshirika hahitaji maombi, hahitaji mwambie Bwana Yesu asifiwe, nenda na Mungu akubariki. Unakuta mshirika anayekuja kwako anataka Bwana Yesu asifiwe mwanangu, chukua hii sukari, nenda ukoroge uji au unywe chai na watoto. Bwana Yesu asifiwe mwanangu, chukua huu mchele, nenda kapike ule na watoto. Kuna washirika wa namna hiyo. Sio kila mshirika anayekuja kwa mchungaji anahitaji Bwana Yesu asifiwe au anahitaji maombi alafu nenda ubarikiwe. Anahitaji suluhisho la tatizo. Nimesema mimi sichungi malaika, sichungi spirits, sichungi roho. Yaani sichungi, napozungumzia roho sio, yani namaanisha sichungi malaika, sichungi roho, sichungi kivuli, nachunga mtu anayeishi katika mwili, roho na nafsi. Na hivi vitu vya kufarijiana farijiana kwa maneno ambayo hayajakolea munyu ndivyo vinavyotukosti katika maisha ya kawaida ya sasa. Naomba nizungumzie kitu kimoja kwenye ndoa tena. Mimi sikatai kabisa, wana wa Mungu, ndoa ni ya kiroho. Na kwa nini ninasema ndoa ni ya kiroho? Ninasema ndoa ni ya kiroho kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Lakini anayeishi ndoa sio Mungu, anayeishi ndoa ni mwanadamu ambaye yuko katika roho, mwili na nafsi. Tumekuwa na ndoa nyingi ambazo ukizitafakari kiundani zaidi, sio zile ndoa zilizoandikwa kwenye Biblia kwamba hawa watu sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Wale watu ambao tunaona ni ndoa ni mwili mmoja, walio wengi sio mwili mmoja tena. Kuna kama kamlolongo ka watu watatu wanne hapo. Mimi sitakufariji, nitakwambia ukweli. Mwanaume anaponyimwa tendo la ndoa, kinachoumia sio roho, kinachopata shida ni nafsi na mwili, ambako huko tutakuta kuna moyo. Huo moyo ambao una ufahamu, una utashi, una maamuzi, una tabia. Huo ni moyo. Tunakuja kwenye nafsi. Hiyo nafsi ina utu, ina uchungu, ina hasira, ina wivu. Nafsi hiyo ina upendo, ina chuki, ina kisasi. Kwa hiyo huyu mwanaume anapokuwa kwenye ndoa, kutokana na mazingira ambayo wanaishi wao, kutokana na mfumo wanaoishi wao, kutokana na pale walipofikishana wao, na naomba nizungumze hiki kitu hapa. Sizungumzi na wanandoa ambao wameshinda, wale washindi ambao kila kitu kwao wako very perfect. Sizungumzi na hao hapa, nazungumza na wanandoa ambao wana matatizo, wanahitaji msaada.
Kwa hiyo nazungumza na mwanandoa ambaye akinyimwa tendo la ndoa hakimbii madhabahuni akaomba, nafsi ikalizika, mwili ukalizika. Nazungumza na binadamu ambaye akinyimwa tendo la ndoa kulingana na biological being anahitaji suluhisho la tendo la ndoa. Huyu hatamwonyesha mke wake kwamba kuna sehemu ataenda kupona, hawezi kufanya hivyo, lakini kwa kuwa ni mwanadamu atatoka nje. Ndio huko utakuta kwamba kuna watu wanaitwa masponsors, wanaitwa masponsa. Sasa hawa masponsa hawasponsi wake zao, wanasponsa vibinti ambavyo vinakizi mahitaji yao. Na kuja kwa upande wa mwanamke, unakuta mwanamke ana miezi 3, ana miezi 4, hajui maana ya kunena kwa lugha anapokuwa kwenye ibada takatifu ya ndoa. Hajawahi kupanda mlima Kilimanjaro akafika kule kwenye barafu. Huyu mama anapokaa ndani ya ndoa miezi 3, miezi 4, hafiki kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kule kwenye barafu. Huyu mama hatakimbilia madhabahuni aombe hiyo desire, yani huo moto unaowaka humo ndani utoke kwa maombi. Naomba tuelewane, yani hapa naomba tuelewane. Huyu mama hatakimbilia madhabahuni aombe ili afike mlima Kilimanjaro. Ndio maana utasikia kuna vibenteni na kuna mashugamami. Hawa mashugamami hawawi mashugamami kwa waume zao, wanakuwa mashugamami kwa vijana ambao wanakidhi mahitaji yao ya kuwapeleka kule mlima Kilimanjaro kwenye barafu. Mimi ni mchungaji wa namna hiyo, sintakudanganya. Kwenye ndoa niwaambieni ukweli, ule ukweli kabisa wa Mungu. Kama mume wako hafanyi ibada na wewe vizuri, kuna mahali anafanya ibada. Na wewe mwanaume mume, kama mke wako haneni kwa lugha mnapokuwa ibadani, hafiki kule akashandalize mpaka machozi yakatoka ya raha ya ibada, hata kwambia kwamba baba fulani sifanyi ibada katika roho na kweli, kuna mahali anaipata hiyo ibada, msikufichi. Kwa hiyo kama watu wazima na mmeamua kuwa na ndoa takatifu, ile ndoa ya watu hawa wawili ambao sio wawili tena bali ni mwili mmoja, inabidi mkae chini, msipeane maneno ya kufarijiana. Mkae chini, msolve, mtatue matatizo yenu ambayo yanawafanya aidha mnyimane ibada au mnapokuwa ibadani mnafanya ibada tu ili mradi mfanye ibada. Yaani ile tumeanza tu ibada ya kufungua kipindi ni miayo, ile tumeanza maombi ni usingizi. Nafikiri nimeeleweka. Wachungaji, tuwaambie watu ukweli. Kuna vitu vinahitaji maombi na kuna vitu vinahitaji action. Kaeni chini, tengenezeni ndoa. Tusiwe na ndoa ambazo zinatuaibisha mtaani. Tunajua kabisa yule mama fulani na baba fulani wameokoka, wana ndoa nzuri, lakini huko mtaani ni vituko, huko mtaani ni aibu. Wanajua kabisa mama fulani, yule mke wa baba fulani ambaye ni mlokole anatoka na kijana fulani, na yule baba fulani ambaye ni mlokole anatoka na binti fulani. Lakini tukiwa tunapowaona nyinyi mnapokuja kanisani, tunawaona mna ndoa takatifu. Ni hayo tu, mimi sina mengi zaidi ya hayo. I love you and this is PE, personal experience. God bless you.